Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu. Leo hii tunatafakari Jumapili ya pili ya kipindi cha Maajilio cha mwaka B. Na injili tunayosoma katika Jumapili hii ya Maajilio ni Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Ni kipengele cha injili kinachohusu habari ya matumaini, kwani Mtakatifu Marko anaanza kuandika injili yake, anaanza kuandika habari njema kwa kunukuu habari ya matumaini ambayo inapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya, ikiwa inaonyesha kwa jinsi gani kwamba habari njema yote hii imeanzia na ukweli wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu kati yetu sisi wanadamu. Inatupa sisi habari njema, kwani kwa kujua kwamba Mungu aliandaa huu mradi wa ujio wa mwana wake Yesu Kristo duniani, au Mungu aliandaa ujio wake katika dunia hii ikiwa ni katika mwana wake Yesu Kristo, ili basi aweze kukomboa ulimwengu. Tungeweza kusema kwamba Mungu amekuwa akitamani kukutana na binadamu, kwa hiyo amekuwa akitafuta njia zote zile aweze kukutana na binadamu, na njia hii ambayo ameitumia sasa ni njia ya yeye kushuka ili kuweza kuishi kati yetu sisi wanadamu, ili kuweza kushiriki pamoja nasi, ili tuweze kumtambua, tuweze kumfahamu na tuweze basi kumtumikia na kumsujudu na kumwabudu katika maisha yetu. Tungeweza kusema kwamba hamu ya mwanadamu kila kipindi ni ya kukutana na Mungu, lakini ukweli kwamba sio mwanadamu anayekutana na Mungu, ila ni Mungu anayemtafuta mwanadamu ili aweze kukutana naye. Ni Mungu ambaye anamtafuta au ni Mungu ambaye anamwendea mwanadamu ili kukutana naye. Sisi tunakuwa tuna hamu na shauku, labda tumtafuti, lakini tunakuwa tuna ile hamu na shauku, lakini yeye anafanya, tuseme kwamba hivi, anafanya juhudi ili kuweza kukutana nasi, anajitahidi kuja kwetu ili aweze kukutana pamoja nasi. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa ni ujio ambao uliandaliwa, au ujio wa Mungu hapa duniani uliandaliwa, na kabla yake alikuja mmoja ambaye alimwandalia njia, tunavyo kama tunavyosoma katika maandiko, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya kwamba huyu ambaye alitumwa kuandaa njia au kuandaa makazi ili Bwana wetu akija ayakute yameandaliwa, alikuwa ni Yohane Mbatizaji. Huyu alifundisha mabadiliko, alifundisha watu kuongoka kwa toba, lakini alitambua kwa unyenyekevu mkubwa kwamba yeye hakuwa Mesia. Alitambua kwa unyenyekevu mkubwa kwamba yeye sio yule ambao walimtarajia. Alisema yule atakayekuja ana nguvu kuliko mimi, sina hata hadhi wala sistahili kulegeza kamba za viatu vyake. Unyenyekevu hali ya juu alionao Yohane Mbatizaji, kutambua kwamba yeye sio yule ambaye anasubiriwa, ila yeye ni mwandaaji tu wa njia, mwandaaji tu ili yule aliyetarajiwa basi atakapokuja akute mambo yameandaliwa. Katika dunia yetu ya leo, ndugu zangu, wengi tunapenda kweli kujisifia, wengi tunapenda kweli kujiona kwamba sisi ndo wakombozi, na mara nyingi hata kama sisi ni mikono tu ya kuandaa mazingira ili mkombozi aweze kuwafikia watu fulani fulani, tunapenda kuchukulia sisi maujiko kuonyesha kwamba sisi ndo tunaohusika. Tunaalikwa katika Jumapili hii, ndugu zangu, kutambua swala zima la unyenyekevu, kukubali kwamba pale tulipo sisi ni vyombo tu vya kuandaa ili basi malengo na mpango mzima wa Mungu uweze kutimia. Pale kazini, popote pale nilipo, mimi sio sterling kwa kile ninachokifanya. Sterling ni Yesu Kristo, sterling ni Mungu mwenyewe. Mimi ni mikono tu ambayo na mwazimu wa Mungu yaweze kuandaa basi ujio wa ukombozi au ujio wa furaha hiyo au ujio wa mafanikio hayo kwa wale ambao nawatumikia katika nafasi yangu. Tujifunze unyenyekevu huu wa Yohane Mbatizaji ambaye anabatiza kwa maji, lakini anatambua kwamba Yesu Kristo atakayekuja atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ni habari njema kwetu sisi kwamba Mungu anakuja kwetu. Tujiulize, je, tumejiandaa? Krismasi hii tumejiandaa? Tumejiandaa ili Mungu aweze kuja kukutana nasi? Kama nilivyosema mwanzoni kwamba anayechukua hatua ya kuja ili kukutana nasi ni Mungu. Sisi tunakuwa tuna shauku, tuna hamu, lakini pengine hatuna ule ujasiri wa kupiga hatua ya kumwendea Mungu. Lakini yeye anaamua kujishusha, Kwa yeye kwa unyenyekevu mkubwa anaamua kujishusha ili kuja kwetu. Je, atakapokuja kwetu tumejiandaa vipi? Tumeandaa njia zetu? Tumezisafisha? Makao atakayokuta kweli makao yaliyoandaliwa kumpokea mgeni huyu muhimu sana katika maisha yetu. Yesu anapokuja au Mungu anapokuja katika maisha yetu anatarajia akute pameandaliwa, pale ni sehemu safi, mahali ambapo anaweza kuishi na kuweza pia kushirikishwa na wengine. Kwa hiyo ni mwaliko katika Jumapili ya pili ya Maajilio tunapojiandaa kupokea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika maisha yetu, hasa katika mioyo yetu, kuiandaa ili iwe katika hali nzuri. Mahubiri ya Yohane Mbatizaji kwamba turekebishe nyendo zetu, turekebishe mapito yetu, tujaribu kuweka safi mazingira yetu ili basi Mungu atakapokuja aweze kukaa nasi kweli. Mungu hawezi kuishi mahali penye chuki. Mungu hawezi kuja kukaa sehemu ambayo kuna masuala ya visasi. Mungu hawezi kuja kukaa sehemu ambayo kuna matukano, magomvi na kadhalika. Tunapaswa kuandaa sehemu iwe sehemu tulivu, sehemu ya amani. Mungu anapenda kukaa sehemu kama hiyo. Ikiwa na maana kwamba mwaliko wa kujiandaa sio kwa ajili ya wachache, sio kwa ajili ya wale ambao tunaona kwamba ni wadhambi sana. No, ni kwa ajili yetu sisi sote, kuanzia viongozi wetu, kuanzia sisi wenyewe, kuanzia mtu yote ambaye ana nafasi fulani katika jamii. Ni mwaliko Yesu Kristo anataka aandae, au tuseme mahubiri ya Yohane Mbatizaji yanamwalika aandae makao ili basi huyu Mungu anayependa kukutana nasi atukute tumejiandaa kumpokea. Mara nyingi tunapokuwa tuyaandae makao, tunapokuwa tunyoshi vizuri nyendo zetu, hatuweki vizuri mapito yetu na kadhalika, Mungu huwa anakuja kwetu lakini hatutambui na hatumpokei. Kwa hiyo kwa sababu mazingira ya kumpokea hatukuwa tumeandaa. Kwa hiyo Mungu anakuwa haingii ndani ya maisha yetu. Mungu anakuwa haishi kwetu. Kwa maisha yetu yanakuwa ni maisha ya balaa, maisha ya mikosi, maisha yaliyojawa na mambo mengi ya wasiwasi na kadhalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hajaweza kuishi ndani mwetu. Mungu hajaweza kukaa kwetu kwa sababu mazingira hayakuandaliwa. Hatukuweza kujiandaa vizuri kumpokea. Ukweli ni kwamba Mungu ndo anayepiga hatua ya kwanza kabisa ili kuja kukaa nasi. Sisi tunaalikwa tu tujitahidi kadiri tuwezavyo, basi tuandae haya mazingira ya kumpokea ili atakapokuja akae kwetu, atakapokuja asiondoke, atulie kwetu, atusaidie, atuongoze, atumulike, atupe njia za mafanikio, atubariki, na pia atulinde. Basi kwa haya machache niwaalike tu ndugu zangu katika Jumapili ya pili ya Maajilio, tuendelee kuomba toba, tukijiandaa na kusafisha mioyo yetu kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo au ujio wa Mungu kati yetu, ili tuweze basi sisi kama wanadamu kupokea wokovu tukiwa na Mungu katika maisha yetu, kwani bila kuwa naye maisha yetu yanakuwa sio rahisi sana. Lakini ukiwa na Mungu katika maisha yako, mambo yako yanaenda vizuri, mambo yako yanakuwa shwari, unaona mafanikio, unaona mkono wa Mungu ukitenda maajabu katika maisha yako. Jiandae ndugu zangu, jiandaeni ndugu zangu, ili basi Kristo atakapofika apate nafasi nzuri ya kukaa katika mioyo yenu, apate nafasi nzuri ya kuwa nanyi katika maisha yenu ya kila siku, apate nafasi nzuri ya kuweza kuwaongoza na kuwamulikia njia ya kufuata, ili basi tuweze kuishi maisha yenye furaha na mwisho kupokea thawabu mbinguni. Mungu atubariki sana, nawatakia Jumapili njema na wiki njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Anatujia sisi wenye dhambi, Bwana